Hii ni Global TV. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kukuhabarisha matukio yote ambayo yanaendelea kutokea. Na hii leo tumepata nafasi ya kufika huku Mbweni jijini Dar es Salaam baada ya kupata taarifa kuna tukio la mauaji ambalo limetendeka katika maeneo haya, na tukio hili linamhusisha mwanaume mmoja kudaiwa kumuua mke wake aliyefahamika kwa jina la Irene Mzava. Global TV tumefika hapa kuweza kufahamu chanzo ni nini hasa, lakini kipi ambacho kinaendelea, taratibu za mazishi zikoje, lakini ushirikiano kidogo umekuwa mdogo, lakini bado Global TV tuko hapa kuhakikisha tunaendelea kukufahamisha yote ambayo yanaendelea katika msiba huu. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Amos. Karibu sana. Global TV hii leo imefika maeneo ya Mbweni Moga jijini Dar es Salaam baada ya kupata taarifa kuwa mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Isaya Mzava kudaiwa kumuua mke wake ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA aliyekuwa akifahamika kwa jina la Irene Mzava, na kisha baada ya tukio hilo mwanaume huyo kutokomea kusikojulikana. Irene ambaye alikuwa akihudumu TRA Tegeta kitengo cha magari alifikwa na umauti juzi usiku wa kuamkia jana chumbani kwake ambako alikuwa amelala na mumewe. Na haya ndiyo mazingira halisi ilipokuwa ikiishi familia hii, ambapo mtoto mkubwa wa marehemu Kelvin Isaya amethibitisha kutokea kwa kifo cha mama yake na kueleza kuwa hatoweza kuzungumzia chochote kutokana na tukio hilo kushughulikiwa na polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kufuatia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramadhani Kingai alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa linafanyiwa uchunguzi na utakapokamilika umma utajulishwa zaidi kuhusiana na tukio hilo. Lakini pia kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA Richard Kayombo naye pia amethibitisha kuwa Irene ni mfanyakazi wa mamlaka hiyo na kwamba wapo kwenye majonzi kwa kuondokewa na mtumishi mwenzao. Global Group tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba wa Irene Mzava, na Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Na sisi Global TV tutaendelea kukuletea taarifa zaidi ya kile kinachoendelea katika tukio hili. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.